Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kipa namba 3 wa klabu ya Yanga namzungumzia Ramadhani Kabwili ameondolewa kwenye kambi ya timu hiyo baada ya kupata taarifa za mama yake mzazi presha kushuka kabla ya kukimbizwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Hiyo ikiwa ni siku moja tangu kipa huyo aitwe na maofisa wa Takukuru kwa ajili ya kuhojiwa baada ya kudaiwa kutoa taarifa za kuahidiwa kupewa gari aina ya Toyota IST na mmoja wa viongozi wa Simba endapo angekubali kupewa kadi ya njano ili akose mchezo unaofuata waliotarajiwa kukutana na watani wao wa Simba. Kabwili aliongea hayo alipofanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha redio hapa nchini kabla ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania Takukuru kuingilia kati sakata hilo lililosambaa mitandaoni. Akizungumza na gazeti letu la Champion Ijumaa, kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael amesema kuwa kipa huyo amepewa ruhusa maalum kutoka kwake kwenda kumuuguza mama yake aliyekimbizwa hospitali. Luc amesema kuwa mama yake Kabwili hali ilibadilika baada ya kupata taarifa za mwanae kuitwa kwa ajili ya mahojiano na maofisa wa Takukuru, hali iliyomfanya aanze kujisikia vibaya kabla ya kukimbizwa hospitali. Pia kocha Luc ameongeza kuwa maendeleo ya mama yake yanaendelea vizuri kabla ya kuwasiliana na upo uwezekano mkubwa ndani ya siku mbili hizi akaanza mazoezi baada ya kupata nafuu. Na mnukuu kocha Luc amesema kuwa Kabwili hayupo katika mazoezi baada ya kupata taarifa za mama yake kuugua ghafla kabla ya kwenda kumuuguza hospitalini alipokimbizwa kwa ajili ya matibabu. Mama yake afya yake ilibadilika baada ya kupata taarifa za matatizo aliyopata mwanae aliyoyaona kwenye mitandao ya kijamii, ndio presha ikashuka na kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu, kwa mujibu wa kocha mkuu wa timu ya Yanga Luc Eymael. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.